Dida, kwanza we vipi na Zari, bado maswahiba?
Mimi na Zari, mimi sijawahi kugombana naye hata siku moja, na mshikaji sana.
Mimi najua wewe ulikuwa mshikaji wako sana. Ndio maana nikataka kufahamu hilo.
Mshikaji tu. Sina shida na Zari.
Zari unamuonaje?
Ni mwanamke.
Wa aina gani?
Zari ni mwanamke ambaye kwanza mimi napenda mwanamke anayejiamini. Yaani anajiamini sana. Alafu cha pili msafi yule dada. Umenielewa?
Msafi sana.
Alafu Zari watu wanayemwangalia kwenye Instagram sio Zari wa live.
Asante, umenisaidia.
Zari wa live ni mrembo kweli kweli. Unajua Insta inamfanya kama mama, inamfanya kama mdada fulani mkubwa, mtu mzima, lakini ukimwona Zari hivi live ndio utatamani kukaa naye. Ana kasura fulani ka kitoto, ana ngozi fulani hivi. Si unajua mtu ngozi, unaelewa eh?
Ndio.
Pia Zari nafikiri yuko straight sana, kwa sababu nakumbuka hata mara ya mwisho ndo ana mimba ile ya Tifa, ndo tulienda Zanzibar ile, tulienda Zanzibar.
Kwa kile anachokifanya. Nakumbuka.
Yaani ni mtu fulani ambaye hajapinda, yuko straightforward. Yaani kwamba hiki nataka, hiki sitaki, hiki napenda, hiki sipendi. Umenielewa? Yuko hivyo.
Jamani pia ni mlezi pia.
Ni
Ni mlezi mzuri sana.
Mlezi.
mlezi mzuri sana. Lakini pia alinishangaza alivyomzaa ni Tifa, moja kwa moja akaingia kupika.
Tifa.
Yule mama bwana.
Yule mama.
Yule mama ni mlezi.
Alafu unajua vile unavyojiweka, hata kama ukitoka kwenye swala la kujifungua, vile unavyojiweka ndio mwili nao unakuja hivyo hivyo.
Ya, na ana watoto watano lakini bado yuko vizuri, yuko oda.
Bado yuko vizuri.
Wewe muonekano wa Zari unaonaje wa sasa hivi?
Yaani wa sasa hivi mimi ngoja nikwambie, mimi Juma kiukweli kabisa.
Shape yake. Maana nakuuliza kama wewe shoga yake aliyekuwa wifi yako na kila kitu.
Mimi naomba niseme kama mwanamke, kama una hela yako inakuruhusu, kwa nini usipendeze? Mimi nafurahi kwa sababu yale ni matakwa yake binafsi. Mimi naona kapendeza tu tena sana, na ni mrembo mno, yani mzuri haswa, tena mzuri tena.
Kama kupendeza kapendeza.
Yani sio mbaya, hana baya dada wa watu kiukweli kabisa.
Ndio. Sasa wanasema kwamba yeye vile ile surgery yake ambayo amefanya Zari, yani ameikosea kwa style alivyoiweka. Yani shape yake imekaa kidogo sintofahamu.
Ameikoseaje?
Yani akikuangalia kwa mbele, muonekano wa mbele Zari anavutia, lakini akigeuka kwa nyuma hutamani kumwangalia mara mbili.
Mimi sijaona hata kilichokosekana. Sijui, kila mtu na maono yake, lakini mimi nimeona kapendeza.
Mimi naona kapendeza. Mimi kapendeza sana.
Mimi naona yani kwamba shape imekuwa vizuri.
Sasa si unajua wanaomuongelea Zari si unawafahamu alivyo?
Yani sio wabaya, inawezekana na wenyewe kwenye mtazamo. Kila mtu Juma ana mtazamo wake.
Na mtazamo wake. Usitake kila mtu akusifie.
Yes, ana mtazamo wake.
Exactly.
Tumbo limekatika inavyotakiwa, shape iko sehemu yake.
Anakalika kweli kweli.
Kwa hiyo kila mmoja ana mtazamo. Mimi nimemuona yuko vizuri tu.
Yuko vizuri.
Yani hana baya.
Kwa kuhusu mahusiano sasa, kwa nini nimekuuliza kuhusu Zari? Leo Zari ndo tupo naye, lakini Zari kuhusu mahusiano yake inayosemekana kwamba sasa hivi yupo kwenye penzi shata shata ndi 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 kakolea nazi na yule kijana.
Na yule kijana
Yule kijana ni wa nchi gani yule? Uganda eh?
Nani yule
ni Mganda mwenzie, kama wanaongeaga Kiganda
Ila yule
ni
sometimes.
jamani yule kijana
Mganda kama ni na Mzambia fulani.
Kupenda ni sawa na donda ndugu, ndugu yangu.
aendani na Zari kiukweli.
Sasa mapenzi wao ndani yale Na bodaboda yake.
Ukisema aendani naye, kuna mtu sasa hivi yuko na bodaboda yake ametulia tu.
Yaani Juma katika mapenzi wewe unavyomuona mtu mwenzako ndo pona yake pale.
Yule mwenzenu wa
Au unasemaje Didi?
Mtu analia.
Lakini unamwona mimi namjua Zari kwa kumuona, namjua Zari kwa kumuona akiwa na mahusiano yake katika ma ex wake wote ambao wamepita nao.
Mtu analia.
Zari akiwa kwenye mahusiano anakuwa na furaha sana. Zari unamuona kama anafosiwa, yani kama anaigiza kwenye hili penzi lake jipya, kama anaigiza. Yani hana amani na lile penzi.